Soka la Afrika bila ubabe hutoboi. Da! Senegal bwana, baada ya ile news ile ya kupokonywa kombe kwamba eti Morocco ndo mabingwa, wakasema haiwezekani. Wakaliangalia kombe mara mbili mbili, wakasema ili kombe kwetu lipeleke ili. Tumeaswa kupata ili kombe tangia mwanzoni mpaka tunafika hapa tumepata ili kombe. Alafu tulipeleke kirahisi tu. Tupeleke jeshini huko. Bwana, Senegal wamepeleka kombe jeshini kwa usalama zaidi. Hatuwezi kuona haki yetu inadhulumiwa kirahisi. Tunadhulumiwa kirahisi kabisa hivi. Haiwezekani. Hebu lipelekeni jeshini kwa usalama zaidi. Baba, huo sio usalama. Hiyo maana yake ni vita. Yaani kama mnataka kombe CAF, njooni mlifuate jeshini huko. Nini hiyo maana yake? Unafikiri watatoa? Hawezi kutoa bro. Hiyo ni vita. Ukitaka kombe, leteni jeshi tupambane. Mimi kwa kweli nimependa courage ya Senegal kwa sababu hawakubali kufa kizembe, ni wapambanaji. Yaani nguvu yetu yote tuliyowekeza ipotee kirahisi. Ile gasi yetu yote ipotee kirahisi, haiwezekani. We need to fight. Yaani hivi ndio inavyotakiwa kwamba hatuwezi kufa kizembe. So easy hivyo yani. Yaani hatuwezi kutoa kombe tumeipambania si wenyewe tuitoe kirahisi. Unajua huu ni mfano hata nchi zingine za Afrika. Ikitokea scenario kama hii au ishawahi kutokea, walikuwa wanatoa tu kombe. This inavyotakiwa upambanaji kwamba hatuwezi kutoa kombe kirahisi. So kazi kwao CAF. Sijui watafanyaje, so let us wait.